Shalom, shalom watu wa Mungu, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, aupaye uhai ulimwengu wote. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe na nanyi nyote watu wa Mungu popote mlipo duniani kote. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe. Leo Mungu amenipa kibali, nataka kuongelea jambo moja ambalo jambo hili linahusu yeye aliye wa Mungu. Bwana asifiwe. Yeye aliye wa Mungu. Kuna watu wa Mungu na kuna watu sio wa Mungu. Vitu vyote vilivyoko duniani vimeumbwa na Mungu, vinavyoonekana na visivyoonekana, vilivyo majini, nchi kavu na hata mbinguni pia. Yote ni kazi ya Mungu. Bwana asifiwe. Lakini kuna watu wa Mungu na kuna watu waliomuasi Mungu, maana yake wameamua kumfuata shetani na kumfanya shetani kuwa Mungu wao. Sasa leo nitaongelea yeye aliye wa Mungu ni yupi. Bwana asifiwe. Sikiliza hii. Kama wewe ni unatamani kuwa mtu wa Mungu, basi sikiliza hili, litakusaidia kukushape na kukupa maarifa ya kujitambua wewe ni wa Mungu au wewe sio wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Nitasoma kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa 47. Bwana asifiwe. Maandiko anasema yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu. Hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Maandiko anasema yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu. Maana yake huyu mtu analiishi neno la Mungu. Na yeye asiye wa Mungu hasikii kwa sababu si wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Maana yake ni wa shetani. Bwana asifiwe. Sasa kuyasikia maneno ya Mungu ni kupi? Kuna tofauti kati ya kusikiliza na kusikia. Bwana asifiwe. Naomba uwe makini kunielewa, uwe katika roho, maana mambo ya rohoni yanatambulikana na watu wa rohoni. Maandiko anasema yeye aliye wa Mungu huyasikia maneno ya Mungu. Kuna tofauti kati ya kusikia na kusikiliza. Bwana asifiwe. Kusikiliza unasikiliza kupitia sikio, lakini kusikia ni mtu aliyelisikia neno la Mungu na kuliishi. Ni mtu aliyelisikiliza au aliyelisoma alafu analiishi. Yaani kusikia ni kutii na kulifata neno na kuliishi na kulitekeleza. Bwana asifiwe. Kama linakwambia acha uzinzi, usionekane unafanya hivyo kwa sababu wewe umesikia. Na ukifanya hivyo ndivyo utakuwa wewe ni wa Mungu. Lakini kama unafanya uzinzi na unajiita umeokoka, Bwana asifiwe, wewe ni muuaji lakini unajiita umeokoka. Unajua dhambi ya kuua? Nataka nichomeke kidogo hili. Dhambi ya kuua si mtu aliyeshika upanga au kisu akamkata mwenzake na akamuua, au akampiga kitu kwa kujikinai akamuua. Bwana asifiwe sana. Mtu anayemchukia ndugu yake huyo ni muuaji kwa mujibu wa maandiko. Kwa hiyo Wakristo wengi, na nimeshashuhudia, wana chuki. Kwa hiyo wanapaswa kutubu na kuacha dhambi ya mauaji, ya kuchukia ndugu zao. Bwana asifiwe sana. Maana yeye wa Mungu hulisikia neno la Mungu. Bwana asifiwe. Yeye wa Mungu hulisikia neno la Mungu. Kusikia neno la Mungu nimesema ni kuliishi, ni kutekeleza. Ni pale unapoambiwa usiue, namna gani unatekeleza hiyo sheria. Usizini, namna gani unatekeleza hiyo sheria. Usitukane, namna gani unatekeleza hiyo sheria. Usimchukie adui na umwombee anayekuuzi, kwa namna gani anayesikiliza hiyo sheria.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Maana maandiko anasema asiyeweza kumwombea anayemuuzi au na kumpenda adui yake, huyo si yeye tu, bali hata roho yake haiwezi kuokoka. Maana yake hajalisikia neno la Mungu, lakini amelisikiliza. Hata sasa hivi unaweza ukanisikiliza, lakini usinisikie, kwa sababu kunisikia ni kutii neno la Mungu, ni kutii kile unachokisikia. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya kusikiliza na kusikia. Kusikia ni kutekeleza, ni kuliishi neno, lakini kusikiliza ni kupitia sikio, ni kuruhusu kitu ukisikilize, ni kupitia sikio la kimwili, lakini kusikiliza ni tendo la kiimani. Bwana asifiwe sana. Kusikia ni tendo la kiimani. Ndiyo maana maandiko yanasema yeye aliye wa Mungu husikia neno la Mungu, hivyo ninyi hamsikii kwa sababu ninyi si wa Mungu. Kama hausikii neno la Mungu, kama hunielewi, basi wewe si wa Mungu. Kama huwezi ukatii neno la Mungu, basi wewe si wa Mungu. Kama unanichukia, wewe si wa Mungu. Kama una mtizamo mbaya juu yangu, wewe si wa Mungu. Kama unachukia mtumishi wa Mungu anayesema kweli, eti anajifanya mtakatifu, anajifanya anajua sana, wewe si wa Mungu na hujai kuwa. Bwana asifiwe. Kwa sababu hulisikii neno la Mungu. Neno la Mungu linakwambia usiwe na hila, usiwe na chuki na ndugu yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ninasoma Yohana 18, naenda sura ya 18 mstari wa Yohana 37. 37 neno la Mungu linasema, Bwana asifiwe. 37 neno la Mungu linasema, basi Pilato akamwambia, wewe yu mfalme basi? Yesu akamwambia, wewe wasema. Kwa kuwa mimi ni mfalme, mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya. Bwana asifiwe sana. Yesu anasema, anaulizwa na Pilato, wewe ni mfalme kweli? Anasema wewe wasema, lakini kwa kuwa mimi ni mfalme, nimezaliwa kwa ajili ya haya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yohana 17 mstari wa 37 inaendelea inasema, mimi nimezaliwa kwa ajili ya haya, na kwa ajili ya haya mimi nalikuja ulimwenguni ili nishuhudie kweli. Kila aliye na hiyo kweli husikia sauti yangu. Sikiliza kwa makini. Yesu Kristo alikuja kwa ajili yetu, maana yeye ndiye mfalme. Anamjibu Pilato, anamwambia yeye ndiye, na kama yeye ndiye, basi alikuja kwa ajili ya hayo, na kwa ajili ya mimi nalikuja ulimwenguni ili niwashuhudie kweli. Kila aliye na hiyo kweli, kila aliye na hiyo kweli, kila mwenye roho ya Mungu husikia sauti yangu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo yule anayelisikia neno la Mungu na kuliishi ndiye wa Mungu. Ndio maana maandiko anasema yule anayesema nampenda Mungu ni yule anayelitii neno la Mungu. Yule anayenipenda hulitii neno langu. Kwa yule anayesikia neno la Mungu, nimesema kusikia sio kwa njia ya sikio, ni kutekeleza kile ulichoambiwa. Lakini kusikiliza ndio unatumia sikio. Bwana asifiwe. Tunaelewana? Bwana asifiwe sana. Kusikiliza na kusikia ni vitu viwili tofauti. Yesu anasema yeye amekuja kuileta kweli, na aliye na hiyo kweli husikia neno lake, husikia sauti yake. Kama wewe hausikii sauti ya Mungu na bagua usikie hili alafu usisikie hili, basi kweli haiko ndani yako. Kweli ni nini? Ni Roho wa Mungu aishie ndani ya mwanadamu, ni Roho Mtakatifu. Maana hiyo ndo kweli, ni yule anayetushuhudia kweli ndani yetu. Bwana asifiwe. Maana ndiye muhuri. Yeyote aliye na hiyo kweli ndiye husikia sauti langu. Kwa hiyo neno la maonyo ambaye ana Roho Mtakatifu hulipokea.
Fundisho ulipokea, maana maandiko anasema katika kitabu cha Timotheo, kila neno lililovuviwa na uwezo wa Roho Mtakatifu lafaa kwa mafundisho na kwa maonyo na kuwarekebisha watakatifu. Kwa hiyo kila andiko ambalo limeandikwa kwenye Biblia lina kazi, aidha likurekebishe, likufundishe au likuonye. Kwa hiyo wale ambao wana hiyo kweli husikia sauti ya Mungu. Kusikia maana yake hutekeleza. Usizini hawezi kuzini, usiue hawezi kuua, usiseme uongo hawezi kusema uongo, usimshuhudie jirani yako uongo hawezi kushuhudia uongo. Lakini Wakristo wa sasa hivi ni wanafiki, ni wafitinishaji, wamevaa ngozi ya mwanakondoo, lakini ndani yake ni tofauti na uhalisia unaoonekana kimavazi, kinini, wanajifanya watakatifu, lakini hakuna kitu, kwa sababu ni watu wa magomvi, watu wasiopenda maendeleo ya imani ya wenzao, watu wanaochukia watu wengine namna wanavyotumika na Mungu. Wewe si wa Mungu kwa sababu hulisikii neno la Mungu. Kwa sababu ungekuwa unalisikia neno la Mungu, singemtazama kwa ubaya ndugu yako. Kama ana neno ambalo anaenda tofauti, ungemuonya na angekusikia. Bwana asifiwe. Lakini kwa sababu gani uyatekeleze hayo? Wewe si wake. Kama unataka kuwa wa Mungu, tii sauti ya Mungu. Usifanye jambo ambalo Mungu hajakuelekeza. Usifanye jambo ambalo Mungu amekukataza. Hapo ndipo wewe utakuwa wa Mungu. Kwa hiyo kanisa la leo limejaa watu ambao wana neema ya kuokoka lakini hawajaokoka. Kwa sababu gani nasema wana neema? Ni kwa sababu wameanza kuja kwenye njia sahihi, lakini njia halisi hawajaipata. Kwa sababu hata utii wa neno umepunguka ndani yao. Utii wa neno si wa kiwango kile ambacho Mungu anategemea tuwe. Kwa namna gani unaweza ukawa wa Mungu na wewe unaleta fitina? Wewe unachochea ugomvi, unamtazama mwenzako kwa chuki, kwa hasira. Wewe unawezaje kuwa wa Mungu? Maandiko amesema hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Kivipi unaweza ukawa wa Mungu? Bwana asifiwe. Hebu tufungue kitabu cha Yohana wa kwanza tuone neno la Mungu linasemaje. Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 6. Sura ya 4 mstari wa 6 inasema, sisi twatokana na Mungu, yeye amjuae Mungu atasikia, yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Katika hili twajua roho wa kweli na roho wa upotovu. Nisikilize kwa makini ndugu yangu, wewe unayenisikia, wewe unayejiita umeokoka, wewe unayejiita unampenda Mungu, wewe unayejiita wewe umekombolewa. Bwana asifiwe. Sikiliza kwa makini neno la Mungu. Sisi twatokana na Mungu. Wale wa Mungu wanatokana na Mungu. Kwa nini wanatokana na Mungu? Kwa sababu wanatii sauti, yeye ajuae Mungu atasikia. Kwa sababu wanaisikia sauti ya Mungu, maana yake wanaliishi neno la Mungu kama lilivyo. Bwana asifiwe. Yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Yaani yule asiyetokana na Mungu hawezi kunielewa hata naongea nini. Hawezi kunielewa. Hawezi kunielewa, hawezi kunielewa hata akinitazama kwa macho. Hawezi kunielewa kwa sababu hatokani na Mungu, kwa sababu neno haliko ndani yake. Lakini neno angekuwa naliishi, angejua mimi ni mtu gani na nimetokana na nani, kwa sababu neno linamuongoza. Bwana asifiwe. Anakuwa analisikia hilo neno. Sasa kusikia ni kulitii, ni kulishika, ni kuliishi. Sasa kusikiliza ni kupitia sikio lako. Nisikie kwa makini. Unaweza ukasikia sauti hii lakini unaweza ukanisikiliza sauti hii lakini usinisikie. Sasa wale ambao hawanisikii hawatokani na Mungu, na maandiko yanasema katika hili twajua roho wa kweli na roho wa upotovu. Sasa yule ambaye anavunja neno na anasema ameokoka, sisi tunajua na roho ya upotovu.
Kama hautasimama na haki na ikadhihirika na ukatoa neno kinywani mwako haki hauna, tukaona kwa matendo, tunajua wewe una roho ya upotovu. Kama unavunja neno kwa matukano, hauna staha, basi tunajua wewe ni wa upotovu. Maana kweli inadhihirika roho gani aliyeko ndani ya mtu. Ni roho wa kweli au roho wa upotovu? Maana roho wa kweli atatembea katika neno, hata likanyaga neno la Mungu, na roho wa upotovu atavunja neno. Sasa kama wewe unaleta matengano, una roho gani? Si ya upotovu? Kama wewe hutaki mwenzako apate kitu kizuri, unataka nini? Si wewe mpotovu? Una roho ya upotovu, roho ya shetani ndani yako. Kama wewe ni Mkristo, ni nabii, ni mchungaji, ni mtume, ni mwinjilisti, pengine ni muumini wa kawaida, hauoni kumtendea, haufurahii mazuri ya mwenzako, haufurahii kuendelea kwa mwenzako, aidha kiimani, aidha kimaendeleo ya kawaida, haufurahii. Unaona eti anakuja kufanana na wewe, haufurahii. Unaona bado angeendelea kuwa chini. Una roho gani? Nauliza, una roho gani? Ni roho ya upotovu. Tutembee na maandiko. Ni roho gani aliyoko ndani yako? Maana unaweza ukaimba hapa duniani Bwana, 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 lakini siku ya siku kakataliwa. Liishi neno, tembea na neno. Mimi natembea na neno. Mtu anayevunja neno siwezi kuchukuliana naye, haijalishi ni nani, ameanza kazi ya Mungu lini, anahubiri nini, ametoka wapi, lakini anapovunja neno la Mungu amevaliwa na roho ya upotovu. Yesu alimwambia Petro, rudi nyuma shetani, rudi nyuma wewe shetani. Kwani Petro alikuwa ni shetani? Kwa sababu Petro alitamka neno ambalo ni roho ya upotovu ilinena ndani yake. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukanena kwa roho ya upotovu. Kwa hiyo tunakupaswa kukwambia rudi nyuma. Bwana asifiwe. Usichukuliane na uovu, usiwe miliki ya mtu, bali kuhani wewe umefanyika kuwa wakili wa Mungu. Simama na neno, lishike neno, simama na neno, neno lidhihirike. Unapofumbia uovu, eti kisa amesema mchungaji, kisa amesema mtume, kisa amesema nani, eti unaogopa mpakwa mafuta, mpakwa mafuta. Wewe ukinionea aibu mimi, neno la Mungu nasema, Yesu Kristo anasema ukinionea aibu mimi, nami nitakuonea aibu kwa Baba yangu. Wewe lionee haya neno la Mungu, nawe siku atakuonea haya mbele zake. Wewe tetea uovu, acha kuonya. Bwana asifiwe. Siku inakuja utalipa juu ya hilo. Mtii mwanadamu kuliko Mungu. Amelaniwa amtegemee mwanadamu. Niko hapa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu, wala sio kufanya watu wawe miliki yangu. Bwana asifiwe. Atakayenipokea amempokea Mungu, atakayenikataa amemkataa Mungu. Na mimi nasema ukweli. Kama unaona tofauti yoyote, chunguza kwa neno, shika neno alafu nitazame, nichunguze. Maana maandiko yako wazi, yamesema chunguzeni hizo roho. Kwa mimi niko razi kuchunguzwa. Chunguze kwa mujibu wa maandiko, niambie hapo umeenda kinyume na neno la Mungu, na hapo ndipo utaweza kunitambua nimetoka wapi. Usipotumia neno huwezi kunijua, wala huwezi kutambua, hauwezi kubaini roho ya upotovu na roho ya kweli. Hauwezi kujua mtu aliyedondoka na aliyesimama. Maana mtu anaweza akainuliwa akadondoka kama Sauli. Sauli alianza vizuri na Mungu, akawa nabii, akatabiri, lakini alikuja akamwasi Mungu mpaka Mungu anamkataa. Kwa hiyo usitishwe na mtu kuanza huduma vizuri, lakini anaendelea nayo vipi? Bwana asifiwe. Heri anayesikia sauti ya Mungu, siyo yule anayesikiliza alafu haisikii. Maana huyu atakuwa na roho ya upotovu ndani yake. Ukumbuke shetani ana kawaida ya kujifanya kuwa malaika wa nuru. Kwa hiyo anaweza akakuekitia kuwa una Roho Mtakatifu, akakuekitia. Shetani anaweza kutenda muujiza. Bwana asifiwe. Shetani anaweza kunena kwa lugha.
Hayo yote anaweza kukopi na kupesti. Matendo yako, matendo yako, unaliishije neno? Hiyo ndo point ya kujua uko sawa na Mungu au hauko sawa na Mungu. Maisha ya kawaida yako na yaishije ndo kipimo, neno, vitendo. Maandiko anasema imani pasipo matendo imekufa nafsini mwake. Sisi tunachohitaji kuona ni matendo, sio imani yako. Imani haionekani, ni bayana ya jambo lisiloonekana. Imani haionekani, lakini matendo yako ndio yanayoonekana. Maneno yako yanayotoka kinywani, matendo yako unayotenda. Usitudanganye na wema kidogo tunaouona, maana hata shetani anafanya hayo. Ananunulia watu wenye wanaendaga baa, wananunulia nyama choma, wananunuliana nyama choma kule, wananunuliana pombe kule. Wazinzi wanapeana funguo za mageto, wanapeana funguo za kwenda kufanya uzinzi gesti, wanasaidiana pesa. Hiyo ni kawaida. Neno unaliishije neno? Hicho ndo tunatembea nacho. Kwa hiyo jibidishe katika kuliishi neno. Huko ndiko kusikia sauti ya Mungu. Wewe ndio utafanyika kuwa wa Mungu. Sasa unaposema mimi ni wa Mungu, mimi ni wa Mungu, mimi mtakatifu, mtakatifu, lakini unapaswa kujipima kwa mujibu wa neno. Chunguza, chunguza. Usije kuwa unajiona umesimama kumbe umedondoka. Maandiko yako wazi, lazima uchunguze imani yako. Maana kuna watu wanajizania wamesimama, kumbe walishagadondoka muda mrefu. Na shetani anawakokota hivyo hivyo na anawapa jeuri kuwa wewe uko sawa, uko imara, kumbe walishagadondoka, wako kinyume na neno la Mungu. Kwa hiyo inakupasa usimame imara. Inakupasa usimame imara. Mimi ni mjumbe wa Mungu, nimetumwa kuihubiri injili ya Mungu ya utakatifu, niwape watu maarifa na hekima ya kujua namna ya kuliishi neno. Usiposadiki sadiki neno linalotoka kinywani mwangu. Usiponisadiki mimi, labda kwa mwonekano wangu, sadiki neno litokalo kinywani mwangu, maana halina hila wala mawaa, halina chuki na mtu. Mimi sina chuki na mtu, ni mweupe pe. Hata kama ukinichokoza siingii kwenye hiyo chuki. Bwana asifiwe sana. Hata ukinilazimisha nikuchukie, sikuchukii. Bwana akusaidie. Mungu awasaidie. Namna Wakristo wanavyoliishi neno ni tofauti na Biblia inavyosema. Namna Wakristo wanavyoenenda ni tofauti na neno la Mungu linavyosema. Na hii hali ndio imepunguza utukufu wa Mungu duniani. Watu wa Mungu sasa hivi nguvu za Mungu hazidhihiriki ndani yao, ni kwa sababu uchafu umejaa. Uchafu umekuwa mwingi makanisani. Bwana asifiwe. Ukiwauliza wanaanza kujificha kwenye vimandiko mandiko, wanajificha, wanajificha, wanajificha. Sawa? Sawa. Mungu atahukumu kwa haki. Kwa haki. Mungu ni mwenye haki, hapendelei yule. Uwe wewe ni mtumishi wake, wewe ni nabii, wewe ni nani, atahukumu kwa haki. Sauli alikuwa ni nabii, atahukumu kwa haki. Yuda alikuwa ni mtume, atahukumu kwa haki. Kwa haki. Kila mtu atapokea kaadili na matendo yake. Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana. Mungu awasaidie kulisikia neno la Mungu. Ninaomba neema ya Mungu iwe juu yako. Mpendo unayesikia sauti hii, mimi ni mjumbe wa Mungu. Nimetumwa kwa nyakati hizi za mwisho kulikamilisha kanisa. Ni wazi kazi yangu haijaanza vyema, lakini ndo nimeanza. Kadri muda unavyoenda, basi utanielewa. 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 Kadri muda unavyoenda utanielewa. Yaweza kuwa hunielewi kabisa, hunielewi, lakini muda utakapofika utanielewa. Hata Yesu sasa hivi hawamuelewi kabisa. Kuna wengine walikuwa hawamuelewi wakamuelewa, na kuna mwingine sasa hivi hawamuelewi, lakini muda utakapofika watamuelewa. Bwana asifiwe. Ninasema na wewe, huu ni ujumbe kwa wanaojiita Wakristo watakatifu, wanaojiita wao ni wa Mungu. Mimi ni wa Mungu, nampenda Mungu. Unampenda Mungu, ukiambiwa acha kusuka hutaki. Eti hiyo Mungu haangalii mwili. Mungu anasema wewe mtakatifu mwili na roho. Wewe huo mwili wako ni hekalu la Mungu. Wewe una maamuzi kuzidi roho wa Mungu ndani yako. Unanyoa denge, alafu unatuambia wewe sio Mlawi.
Unaliishi neno la Mungu? Hebu tafakari njia zako. Tafakari njia zako. Kutenda kazi ya Mungu hapa duniani unaweza ukaitenda. Maandiko yanasema kuna wengine wataenda mbele za Bwana, wanasema Bwana, tulifanya hivi kwa jina lako. Ndio. Wamefanya kwa jina la Yesu Kristo, wakaponya, wakatoa unabii, wakafufua, wakafanya jambo, lakini atawaambia ondokeni, sijawahi kuwajua na siwajui. Kwa hiyo usijifariji na kuliita jina la Yesu Kristo ukaona kamuujiza, lakini jifariji neno la Mungu linatimia kwenye maisha yako kwa namna unavyoliishi. Bwana asifiwe. Mungu akubariki sana mpendwa.